Wewe Bazenga, sasa usikii kuna noma bana.
Ehe. Ehe.
Kuna noma fulani sijui utaichukuliaje.
No, noma wapi?
Kuna venye Maria hakuwa na ball bana.
Maria kuwa na ball.
Hakuwa na ball jo Bazenga.
Ehe.
Sasa kuna venye huo wife yako anaitwa nani huyu Rufina bana.
Ah, si wife yangu, mama ya Silas, Rufina.
Okay basi mama Silas bana.
Eh.
Nasikia kuna venye alitumwa na ka poison. Unacheki?
Rufina alikuwa amewekea Maria poison ndani ya chakula.
Rufina alipoison Maria bana. Sasa unacheki?
Eh, huyu mwanamke. Yaani unataka kuniambia Rufina amefika kiwango mpaka anaweza chukua sumu awekee Maria? Na Maria, mama ya Maria na Rufina walikuwa marafiki sana. Unaona sasa makosa yenyewe mwanamke anafanya.
Hadi usikii ndo mimi mpaka saa hizi yani sielewi hiyo maneno bana. Sana shangaa.
Mimi unajua hata nashindwa kwa sababu unaona mtu kama Maria, Maria ni mtoto inatakana aite Rufina kama mama. Sio mtoto atipaka unampea mtoto sumu, mtoto mwenye umelea amekuwa mkubwa ukiona. Alafu Silas na Maria ni marafiki sana. Ni kama dada na ndugu. Unakuja unapatia mtoto kama huyo sumu kweli?
Kabisa mzae. Alafu sasa mimi nimekuletea hii info bana. Jua unajua saa hizi najua kuna ile issue yako na Silas hivi hivi. Unacheki? So hii issue inaweza kuwa issue poa, unacheki ukicheza kaa wewe, unaweza rudisha Silas karibu, alafu mjue mnacheza. Alafu mjue mnachezaje. Kuna hiyo issue, unaona?
Sasa nimeona kitu ya kufanya. Nimeona kitu ya kufanya. Sababu unajua Rufina akiendelea hivi, mimi nisipochukua, unajua acha nikwambie, unaona Maria huyu, wazazi wake walikufa. Ni mtoto yatima. Huyu mtoto hata mwanzo kabisa, unajua alikuwa anashinda anakuja kwa nyumba yetu anakula hapo, hata analala mpaka kwetu akiwa mdogo, wakicheza na rafiki yake Silas. So huyu mtoto sisi tumemlea kama mtoto wetu, na ndio unaona yeye na Silas ni marafiki. Sasa Rufina hii roho yake kuendelea kuwa mbaya mpaka achukue sumu awekee huyo mtoto. Unaona sasa ananisukuma mimi baba ya Silas nifanye kitu, hata kama tuliachana, nifanye kitu nikiwa upande wangu. Kumbe hata ile maombi tulienda tukamwombea juzi haikusaidia. Tulienda tukapiga magoti, tukaomba, tukakemea, tukakemea. Kumbe unaona hakuna pepo yenye imemtoka. Na ndio mimi nashinda hapa kila wakati nikilia, hizi laana zote zitaingia mtoto wangu. Unaona? Hizi laana zitakuja kuingia Silas. Nisipokuwa serious, nisipoamka tu chini, nisimame na miguu mbili, hizi laana zitakuja ziingie mtoto wangu. Na mimi ndio ndaumia. Esaba lisi nali khatibe sari, jina yangu itapotea na itakuwa vizuri. Sasa ile kitu nitafanya, wacha niamke hapa sasa niende roadblock police station ni report. Unaona? Wacha niende ni report. Na wacha nikuulize, hawa Fali na Pupa ni nani aliwaambia hii report? Ndio at least nikienda pale roadblock nikuwe na evidence enough ya kumnail.
Eh, saa ndo hivyo bana.
Wewe ulijuaje?
Mimi sasa kuna ubesi yetu anitagwa nani? Anitagwa Yobra, unamjua?
Yobra namjua.
Eh, sometimes anakuwaga hapo kwa workshop ya uboy wako. So anatuliaga hapo. So yeye ndo alikuwa ametumwa na Rufi.
Na Rufina.
Eh, sasa alikuja hivyo manzejo akatupea ma 911. Sasa ndo mimi mbona nikuleta hiyo information, unacheki?
Yeye ndiye alileta hiyo poison.
Eh, bana.
Basi wacha nifike kwa roadblock, wacha nifike police station.
Fiti fiti.
Mimi hizi kazi za nyumba sindaacha. Yaani mama Chapo nilimwambia tafute kazi, hii ndo kazi yenye ananitafutia hii. Hii. Nyumba ni chafu. Nimefua manguo mama tangu asubuhi mpaka saa hii saa 9. Sijaweka kitu kwa mdomo yangu. Nakwambia si wadosi wanakuanga wachoyo. Wasema wachoyo kwa chakula. Mama hata maji ya kunywa.
Nyaugenya, nisikwambie mimi nilikuwa hata niende nitafute kazi kwa William.
Hey, usijaribu. Wenye nyumba ni chafu. Usikure watu wanaishi kwa hizi manyumba kubwa kubwa kadhani watu wanaishi vizuri. Ni wachafu. Wanatafuta sisi watu wa ghetto wamama wenye tunajua kufua, tukuje tuwafanyie usafi kwa nyumba. Unaona hii nyumba hii? Hii. Na ni mama anajibeba ukimwona venye anang'ara. Na umetoka kwa salon kwani hakuna kazi? Ndio ukuje unitafutie mpaka hapa.
Nyaugenya, cha umbea mimi hapa Shifra. Ukiniona hapa gazeti imetoka mpya.
Hey, 411. Hey, niambie.
Huwezi imagine. Mama Silas, Rufina amekuja. Oh, Shifra, oh, Shifra. Hey, nikamsikizia. Unajua alikuwa anasema nini?
Nini?
Hey, oh, njoo mkuje na Nyaugenya.
Tunywe chai ya msamaha. Nikasema, ha!
Hey, Mayo Rufina. Hey, hey. Joadwa.
Shoga yangu nakwambia ukweli. Mimi mwenyewe nimeshangaa, nimepigwa na butu hatari.
Na sasa hey. Jamani Rufina.
Ila unaona hiyo maombi alienda kuombewa imembadilisha Rufina.
Mimi sasa nikwambie usijaribu kuniinsistia hapa. Siendi kwa Rufina. Rufina na hiyo madharau yake yote. Eh? Niende nifike hapo kwa mlango yake aanze kunitemea mate, kunitukana. Mimi sitaki kuenda hapo isemekane mimi Nyaugenya nimejibeba na mguu zangu mbili nimeenda kwa Rufina kusikiza moshene, kutukana Maria, kumwambia vile tutatukana Maria, venye sijui ni mimi nimechoka na umbea mama, nimechoka, sitaki.
Nyaugenya anataka kuwa kichwa ngumu. Laiti ungelijua Rufina alivyokuja. Jamani, naomba msamaha, mnisamee. Sitaki hata wamama wengine wa chama. Nataka tu nyinyi wawili, wewe na Nyaugenya.
Oh.
Nimewasamea, njoo tunywe chai, tuzungumze kwa upole na kwa utulivu.
Sasa wewe umejua Rufina leo? Umejua Rufina leo? Umesahau venye alikuwa anatukana Maria? Marehemu Mama Maria akiamka saa hizi Rufina anaweza sema nini?
Rufina najua alitukana Maria, akatukana akina Louis, akatukana William, kila mtu hadi akina nani, yani geto mzima wanajua alikuwa anaropoka. Ila amebadilika. Mwenzangu anaongea tu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Shifra njoo na Nyaugenya tuongee, niombe msamaha.
Sasa kama kuna Rufina mwingine part 2 niambie hii ghetto. Lakini kama ni wewe Rufina moja mwenye mimi namjua na hizo tabia zake mbovu mbovu, kutukana si wachungaji anatukana, sio nani, yani hataki kuona maendeleo yoyote.
Fa nimekwambia amebadilika. Rufina si ule. Rufina mwenye tunaongelea saizi hapa ameokoka mweupe kama theluji.
Watu wanabadilika, sijakataa mama, sijakataa. Lakini wewe hebu imagine, eh? Venye tumekuwa tukisema Rufina o, Rufina o, Rufina o, kwa chama hatumtaki, sijui mpaka sasa umeweza kusema abaki kwa cha lady, si ndio? Mimi nawaambia mnipe ucha lady, lakini mnaona Rufina ndo anafaa, si ndio? Hata umejiunga kwa chama ya Rufina.
Si hivyo.
Nimekuonea mbali sana by the way. Shifra, nimekuonea mbali. Na wewe mama nimekuwa nikikuona. Nimekuona. Hey, nilijua. Mungu asanti. Watoto wangu ni wadogo, sitaki kukufa saizi niwache.
Sikiza. Nyaugenya versus Shifra tunakuanga hivi. Na nikikwambia kitu kama Shifra mimi msoma gazeti mwenzako, nisikize. Twende tunywe chai, kama utakunywa niachie tu, mimi nitakunywa kidogo alafu utakunywa.
Bas, hapo kwa kunywa chai ndio umeongea. Mimi nitaenda ndio nipige mdomo yangu huko na mama Chapo, lakini si ati niingie kwa Rufina. Wewe ukitaka utaingia kwa Rufina peke yako. Eh? Mimi sitaki kukufa saizi. Sitaki kurogwa. Sitaki kuwekewa dawa sijui kwa maji, sijui kwa chai. Nani amemwambia niko na njaa, ati twende kwake tukakunywa chai? Mimi sina njaa, hata kama hapa nimenyimwa chakula, nitaenda nipike kwangu nikule. Lakini si ati nibebe miguu zangu hapa naenda kwa Rufina. Si mimi. Hey!
Sasa iko hivi. Kama utakunywa chai ni sawa. Ila twende tumsikizie tuone upumbavu wake umefika wapi na kulopoka kwake. Ukiona mtu anakuja na upole, huoni hiyo kama ni gazeti mpya? Shoga, shoga wewe vipi?
Twende, lakini siingi kwa Rufina.
Somo yangu.
Siingi kwa Rufina mimi.
Oh, asanteni sana. Okay, hapa hivi ni mzee wa kofia, chairman wa matanga na makumbusho. Na hata harusi ukiwa nayo kiniita naweza kuja. Lakini ni kukula tu. Namba zangu ndio hizi zinapita hapa chini. Kwani hujaziona? Ama dial hapo Ladha ya Mtaa TV. Utakutana na hizo namba zangu. Anyway, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu. Kitu ya kwanza nimefurahia sana hizo comments zenu na wale watu wenye mna view comedy zetu. Manze zinafanya na kuwa nafurahia sana. Alafu kama kuna mahali tunakosea usikose kutuambia. Wewe usipotuambia nani mwingine unataka atuambie? Ni wewe tu lazima utuambie. Andika hapo comment. Sema hapa hivi, fanyeni hivi, tutafanya vile wewe unataka. Sisi tunaishingi maisha yenye wewe unataka, sio yenye sisi tunataka. So tunafurahia sana. Na pia ukitaka kuwatch sasa Maria, iwatch kwa Citizen TV every weekdays 7:30 p.m. Usikose. Na ukitaka tena unaweza ukadownload Viusasa. Kwani si uko online? Download Viusasa, utakuwa una watch Maria mbele ya kila mtu. Utaona tu kazi tunafanya kila wakati tu, kila wakati sisi tunafanya, tuna upload. Wewe naye pale una watch. Sisi tuna upload, wewe hapo una watch. Tutafurahia sana. Alafu tena wacha nikuibie tena siri nyingine. Najua huko unajua wewe. Ingia kwa hii Ladha ya Mtaa TV hapa chini.
Enda kwa playlist utapata full movies. Hapa kuna movie tumeweka zimejaa hivi na zimekungojea tu wewe. We ingia tu saizi pale utapata comedies, utapata nyimbo, utapata dance, kila kitu yenye wewe unataka. Bro usiboeke, sis usiboeke, mam usiboeke hapo. Nyinyi bana msikie hapo ati mnaboeka. Hapa ingia tu hapa chini utapata kila kitu yenye unataka. Na ukiona ni kizuri download, kwani kuna mtu atakupiga. Download, wekea watu wa watch. So sisi tumefurahia sana na tunashukuru kwa hiyo support unaendelea. Endelea tu kutusupport. Lakini pia usikose kusubscribe bro. Msanii anakulanga hiyo kusubscribe. Unaona immediate ukisubscribe tu uview kidogo. Pop, mi unga imeingia, watoto wangu sasa ndio wanakula kitu. Na hapo utafurahia sana bro. So please comment, subscribe, share. Tuta appreciate sana. Asanteni sana. Tunawapenda, tunawapenda sana, ni ukweli. Tunawapenda. Asante.